Albert Mwantona anaamua kuwatabasamisha watu wa Kikota. Zahanati hii ya kijiji, Mheshimiwa Mbunge Anthony Albert Mwantona amekuwa na historia nayo kubwa sana, kwa sababu alishachangia mabati 200 hapa, si ndio? Akachangia mifuko 100 ya simenti, si ndio? Na leo tunakabidhi madirisha ya kisasa ya aluminium 13. Fedha hizo tayari zimeshaingizwa katika akaunti ya kata. Mheshimiwa diwani hapa ni shahidi, mtendaji kata ni shahidi. Zaidi ya milioni 3 inakwenda mpaka milioni 4 kwa ajili ya madirisha haya kununua. Hii ni historia kubwa. Dirisha moja linagharimu 350,000. Angalia huyu mtu wa Mungu Mwantona leo. Jamani, Mwantona oe! Mwantona safi. Safi. Ukisema lungo ya Mwantona ni tabasamu tu, tunamaanisha na vitendo, si ndio? Dirisha moja 350,000. Ni mtu wa namna gani? Alishachangia mabati 200, akachangia mifuko ya simenti 100. Jamani, zahanati hii itakuwa na historia kubwa sana kwa Mheshimiwa Mbunge. Lakini pia watu wa Kikota msije mkamsahau Mheshimiwa Mbunge. Wakati tunasherehekea kufufuka kwa Yesu, nyinyi anafufuka na nyinyi katika maendeleo. Moja, waweze kupata matibabu ya hapa. Wakina mama wakajifungulia hapa, wakina baba wakapata huduma zao za kiafya hapa hapa Kikota. Mwantona oe! Mwantona safi. Safi. Basi kwa kusema haya, niwashukuru sana watu wa Kikota, niwashukuru sana watu wa Kiwira. Mungu awabariki sana, tunawapenda sana. Mheshimiwa Mbunge Anthony Albert Mwantona alitamani sana kufika yeye mwenyewe hapa, lakini ratiba.
Kijiji cha Kikota tunashukuru Mungu kwa sababu ya Mheshimiwa mbunge ametuingizia shilingi 4,500,000 kwenye akaunti ya kijiji kwa ajili ya madirisha. Hiyo ninathibitisha tumeipokea kwenye akaunti yetu. Tunamshukuru sana na Mungu aweze kumbariki. Lakini wananchi wa kijiji cha Kikota, ninaomba tuendelee kumwombea Mheshimiwa mbunge. Ninaamini bado sisi tuna njaa kwa sababu ametushibisha saizi, lakini tumeshiba kwa muda huu, lakini tuna njaa bado, tunahitaji hii nyumba, tunahitaji aimalizie finishing, bado tunahitaji. Kwa hiyo tunaomba kwamba Mheshimiwa mbunge utusaidie kwa kutumalizia, utusimamie kama mwananchi mwenzetu ndani ya kijiji cha Kikota. Asanteni sana kwamba kwa kutufikia hapa ugeni mkubwa, na mshukuru Mheshimiwa diwani pamoja na ugeni wote kwa kutufikia Kikota. Asanteni sana kwa hili, basi ninakuamini.
Ni afisa mtendaji wa kijiji cha Kikota. Awali ya yote tunapenda kumshukuru mbunge wetu Mheshimiwa Anthony Mwantona kwa ajili ya kuwajali wananchi wa kijiji cha Kikota. Lakini pili, napenda pia nimshukuru Mheshimiwa diwani wetu wa kata ya Kiwira kwa ajili ya hamasa yake kubwa ambayo anaifanya ili wananchi wake pia waweze kupata huduma ya matibabu ndani ya kijiji chao husika, ili waondokane na ule umbali wa muda mrefu, na kina mama wengi huwa wanajifungulia njiani, wanapata na adha za usafiri. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa diwani ameonyesha nguvu kubwa kwa kuhamasisha Mheshimiwa mbunge wetu Anthony Mwantona kutuletea zawadi hii kubwa ambayo hatukutarajia kwamba tungeweza kuipata kama kijiji. Tunamshukuru, tumeletewa bati, tumeletewa aluminium, tumepokea fedha zimeingia kwenye ofisi yetu ya kata na tutazifanyia kazi. Tunashukuru na tunaomba kwamba mwaka huu tunaamini kwamba tunaweza tukapokea waganga tukaendelea kuitumia hii zahanati. Lakini pia tunapongeza kwa yote ambayo anaendelea kutenda ndani ya kata yetu ya Kiwira. Tunaomba aendelee, bado tunahitaji umaliziaji wa hili jengo finishing, bado tunahitaji huduma yake. Asante sana mheshimiwa.
Kwa majina naitwa Juliet Benedicto Kamogile, mkazi wa kijiji cha Kikota. Napenda kutoa shukrani zangu kwa niaba ya wananchi wote wa Kikota ndani ya kijiji pamoja na kata nzima. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge pamoja na diwani Mwangomanga, kwani ametusikiliza sana, ametuelewa, ametusaidia. Tuseme vingapi hivi tulivyo hivi ndani ya hili jengo, tunasema Mwantona ndo amejenga hii nyumba, na tunaamini Mwantona atatutibia watoto, Mwantona atatupa maisha marefu. Tunashukuru sana kwa niaba ya kina baba, ya kina mama, vijana na watoto, kata na kijiji, tunashukuru sana. Shukrani zetu zimfikie Mwantona popote alipo. Asanteni sana.
Mjege, na mimi siko mbali na wajumbe waliotangulia kusema. Kwanza kabisa namshukuru mbunge wetu Mwantona kwa kazi aliyofanya ndani ya kijiji cha Kikota. Mimi ni shahidi toka tulipoanza msingi hapa tupo, lakini mambo aliyofanya Mwantona, Mungu amjalie. Ametusaidia mabati, sementi pamoja na madirisha haya. Zaidi tunamwombea kwa Mungu Azidi kuitembelea Kikota na azidi kuimarisha kijiji chetu zaidi, na Mungu akambariki sana. Asante.
Lakini niwe na neno la shukrani kwa Mheshimiwa mbunge Albert Mwantona. Kiukweli kama kushukuru ni dhambi, basi sisi wana Kikota dhambi hii na itukute kwa Mwantona kwa namna anavyoendelea kutenda mambo yake kwenye kijiji chetu cha Kikota. Tumeona akitutendea mambo mengi na kama walivyoongea viongozi wangu, lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi furaha yetu ni kwamba tukiwa na mtoto ambaye anasaidia wazazi, kwetu sisi tunaona ni fahari kubwa kwa Mheshimiwa Mwantona, amekumbuka kuwafikiria wazazi wake ambao ndio kwanza walimwamini kumpa nafasi ya kwamba aendelee kuiongoza wilaya ya Rungwe. Kiujumla niseme tunaamini sasa Chama cha Mapinduzi tumeleta zao bora, lakini pia kipekee nisimwache Comrade Christopher Binara Mwangomango, Mheshimiwa diwani wa kata ya Kiwira. Mheshimiwa diwani, sisi wananchi wako wa Kiwira tuna imani na wewe na tuna imani na tunaamini unaenda kututendea malio makubwa. Asante na Mungu akubariki sana kwenye utumishi wako. Tunawatakia utendaji mwema na Mungu awabariki, muendelee kuifanya wilaya ya Rungwe iwe kubwa na iende kwa kasi kwa maendeleo. Mheshimiwa mbunge, popote ulipo, Mungu akubariki. Tunakutakia kila la heri, afya njema bila magonjwa. Asante sana.
Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweza kumwamini mbunge wetu Anthony Mwantona kwa kuweza kumpa pasi za kutosha pale bungeni. Tunashukuru sana kwa ajili ya hilo. Lakini pia nimshukuru sana mbunge wetu Anthony Mwantona, hajatuacha kwenye kata yetu hii ya Kiwira, lakini hususani kijiji hiki cha Kikota. Wazungumzaji wamezungumza hapa kwamba Mwantona ana historia kwenye zahanati hii, ametupatia bati 200, ametupatia mifuko 100, leo ameenda kutupatia madirisha ya kisasa ya aluminium, madirisha 13. Mwantona oye! Bandu wa Kikota onengolonda mbabure pakuti mwa Mwantona kwetu. Mwantona kwetu, na nataka kuwaahidi wana Kikota kwamba mbunge wetu wa jimbo la Rungwe Anthony Mwantona, hii zahanati tunaenda kumaliza naye pamoja, kwa sababu ameanza na sisi na akamaliza na sisi. Kwa ninachowaomba wazazi wangu, naomba tuendelee kumwombea mbunge wetu Anthony Mwantona kwa kazi kubwa anayoifanya kwenye jimbo hili, hususan kata hii ya Kiwira. Wanakikota na wazungumzia hapa leo hii, tumetoka katika kijiji cha Iroro, amekabidhi zaidi ya bando 10 na ngapi ambayo ni zaidi ya bati 108 ndani ya kata hii ya Kiwira. Muda huu tena tuko Kikota. Mwantona oye! Asanteni sana, tunashukuru.